Yani Hatua TV, VMT kudoba huko nyi wakubwa, na subscribe Hatua TV, nabonyeza pale ndani singi nje stoki, eti nimeketi VAT mteti, naangalia Hatua TV.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo ni moja kati ya siku ambazo tumebahatika sana kukutana na moja kati ya wakongwe wa muziki wa kizazi kipya. Nadhani jina Alex Wamachejo, rais wa watoto, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia Bongo Flava tangu zamani, linakuwa si jina geni sana. Ukisikia Ngekewa, basi unaweza ukawa unaelewa ni kitu gani ambacho kinazungumziwa. Tutapiga naye story hapa mbili tatu kuhusu game la zamani, nini kilikuwa kinafanyika, kuna utofauti gani na game inavyoendelea kwa sasa. Bro Alex Wamachejo tuko naye leo hapa, atajibu maswali yote hayo. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Brother, mambo vipi?
Fresh fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kama kabisa.
Kwanza niseme heshima yako bwana, kuwa muda mrefu kwenye game na kuwepo mpaka saizi unastahili heshima. Mimi niko naomba nikupe heshima yako.
Nashukuru sana kwanza kwa heshima ambayo umenipa na kuigundua kwamba nastahili kupewa hiyo heshima kulingana na vitu ambavyo nimevifanya.
Kuna watu wanaweza kahisi zamani bwana, technology ilikuwa tofauti na sasa. Tunaweza tukaambiwa huyu ni Alex Wamachejo, lakini mtu akatuibia. Hebu wakumbushe watu Alex Wamachejo ni yupi? Tazama kamera.
Ah, jamani, naona huruma, umeme umerudi, umeme umerudi, bora rudi kwa mama. Naona kama ngekewa, ngekewa, naona kama ngekewa, ngekewa, maajabu hayo maajabu, unasema maajabu. Mourinho kufundisha Stars, viazi mtazi, eto kuchezea manyema, vyema mtema, TFF si watasema Afande Kauli kumpiga John Cena. Maajabu, Bikidude kuimba ipuopu, viopu mtopu, liliwaini kwa mia tiptopu, Nicki Minaj kuolewa na Kingwendu, Julio kufundisha Arsenal, Vieno mteno, mguse hata jamani, na wachora we mwana, ujinga huo, ndani singi nje stock, hapa hapa Hatua TV kudoba huko.
Okay. Shukrani. Shukrani sana. It's been a while. I think umeshapata utambulisho. Tulikuwa naye ni msanii mkongwe kabisa na ambaye kiuhalisia wengi walicheza ngoma zake wakiwa watoto. Huyo ndiye Alex Wamachejo. Ilikuwaje mpaka akapata idea ya hii Ngekewa? Kwanza Ngekewa kwa lugha rahisi ya Kiswahili maana yake nini bro?
Ngekewa kama ngekewa kwa lugha halisi ya Kiswahili neno ngekewa ni kama bahati. Naona ni kitu ambacho kila mwanadamu anavyohangaika, anavyopambana, naona ana ndoto zake, anahitaji siku moja haitimize. Sasa kuna wale wanatimiza kwa urahisi, lakini kuna wale anahangaika, anapambana, anahangaika, anapambana kiasi cha kwamba mpaka wakati mwingine anakata tamaa. Ule muda anakata tamaa ndio Mungu anamdondoshia kitu anachokitaka. Maana yake hiyo ni ngekewa, hiyo ni bahati. Unaona.
Na zamani kulikuwa na aina fulani ya ubora sana kwenye uandishi, ubunifu na stuff kama hizo. Kwa mfano kwenye aina ya kufikisha ujumbe kwa jamii kwa njia ya kuchekesha, lakini pia wakati huo huo mtu anapata somo. Walikuwepo watu wengi walikuwa wanafanya. Nakumbuka marehemu Mr. Ebo, Mungu ampumzishe, alifanya hivyo, lakini tulikuwa na Alex Wamachejo. Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kinawapa utofauti ninyi na vijana waliopo saizi?
Utofauti kwanza, manake sisi ilikuwa hatukurupuki. Unaona, ni kweli nataka nipeleke ujumbe wangu kwa njia ya jokes, lakini kipindi hicho watu wanataka kuwapelekea ujumbe pia ni watu ambao wana maisha tofauti tofauti, wanapitia vitu tofauti tofauti. Mwingine ili akusikilize lazima umtengenezee mazingira, unampa ujumbe huku huku unamchekesha, ina maana ana refresh, lakini ujumbe unamuingia. Unaona, na mwingine ili akuelewe anataka utulivu pia zaidi. Kwa hiyo ilikuwa lazima utulize akili chini sana, na uandike kitu ambacho unabisa hichi kikienda kimeenda na akirudi. Ndio maana kama ngekewa mimi hata baadhi ya sehemu watu walikataa walikuwa wanakataa kuipa support, lakini kwa sababu kitu chenyewe kilikuwa kikubwa na Mungu akakigusa kikaenda Dunia nzima, kikaenda kote. Yani mimi mwenyewe pia nikaona kama miujiza, nikaona kama ngekewa tu yani.
Yeah, that is. Kitu kingine ambacho kidogo nakumbuka kuhusu wimbo wako Angekewa, asilimia kubwa ya watoto walibeng nao, waliball nao sana sana, kila sehemu, kila kona. Target yako ilikuwa ni kwa rika hiyo sana au ni kama Ngekewa tena watoto wakatokea kuupenda zaidi wa wimbo?
No, kwanza target yangu katika wimbo Ngekewa kupendwa sana na watoto katika nchi na nje na baadhi ya nje, sio kama ilikuwa ni target. Unaona, Alex wa Machejo alianza kupendwa kabla hata ya kutoa nyimbo Ngekewa, toka kwenye michezo tamthilia ITV. Unaona, Machejo Machejo, muita Alex wa Machejo, si hiyo yani hiyo misemo hiyo yani walianza watoto walianza kupenda huko. Unaona, wamama walianza kupenda. Kwa hiyo nilivyotoa Ngekewa ikawa kama favorite yao, unaona. Kwa hiyo ina maana ndio ikachukua mazima, ndio kila kona rais wa watoto, rais wa watoto, rais wa watoto, rais wa watoto. Kwa hiyo ina maana ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwangu mimi kutafuta namna ya kuniwekea kinga, unaona, katika vitu vyangu, watoto kupenda. Unaona, manake watoto walivyopenda hata wazazi wao sasa, Machejo Machejo. Yani ilikuwa inafikia wakati mzazi ana uwezo wa kumwambia mwanae, fanya homework, usipofanya homework sikuwekei Ngekewa. Unaona? Ina maana yani au fanya homework, usipofanya homework Jumamosi uangalie sikuashi TV kumwangalia Machejo. Ina maana kwa hiyo yani vitu vyangu kwa namna moja ama nyingine vimekuwa kama pia mafundisho kwa watoto, lakini vimekuwa kama yani mzazi anaweza akamletea akamfundisha mtoto au akamnani mtoto kulingania na vitu, kwa sababu sasa ananipenda. Mtu anayekupenda kama ukiambiwa umpati mpaka ufanye kitu fulani lazima ufanye ili umpate. Unaona? Kwa hiyo ina maana watoto na Alex wa Machejo ni kama uji na mgonjwa.
Kabla hatujaja kwa Alex wa Machejo huyu tuliye naye sasa, naomba tubakie zamani kidogo hapo hapo.
Ndio.
Tumeshuhudia video nyingi za zamani, dada zetu wakiwa wamejistiri, wamefunika miili yao vizuri kabisa. Lakini siku hizi imekuwa ili uweze kufurahia ama uweze kwenda mjini, lazima dada zetu tuwavue nguo kwenye video za saizi. Unadhani ni kitu gani tulichokikosa mpaka imefikia hatua saizi video nyingi za Bongo Flava mzazi huwezi ukakaa kwa uhuru na mtoto kuzitizama, tofauti na ilivyokuwa nyumbani, baba, mama, mtoto, mjukuu wanafurahia nyimbo za Bongo Flava?
Sasa unajua yani ni swali zuri sana mtangazaji wa Hatua TV. Yani unajua sanaa, neno sanaa limebeba wigo mpana mno sana. Na neno sanaa lenyewe ukilichambua ndani yake lina unadhifu, lina usafi, lina mauzui. Tukiongelea mauzui maana yake unazama moja kwa moja kwenye jambo lenyewe utalokuwa wewe umeliandaa, ambalo mwisho wa siku mkubwa ataangalia, mtoto ataangalia, naye ataangalia. Na sisi wasanii wa zamani tulikuwa tunaogopa sana, na kulikuwa na hofu na Mungu pia tunaogopa sana. Unaona kwamba napeleka hii akaone kila mtu. Kwa hiyo lazima unazingatia hivyo vitu, unazingatia maudhui. Sasa hivi vitu pia vimekuwa vimechange change sana, halafu wigo wanasema brand wenyewe, ili ufanye hivi ili iwe hivi, ufanye hivi ili iwe hivi. Lakini kama kazi yako nzuri, kazi yako nzuri nzuri tu, kama kazi yako nzuri, hata ukivaa nikabu na baibui ukajificha kabisa, kazi yako nzuri itaenda tu.
Kwa ile notion ya kuwavisha nguo za ndani dada zetu kwenye video zetu si lazima ili tuweze kwenda mjini.
Sio lazima, kwa sababu sisi pia Tanzania, katika nchi yetu sisi tuna asili yetu, pia tuna miko yetu. Unaona, tusitoke sana kwenda kwenye uzungu, maanake unapotea, unaenda kwenye namba kwenye code number ya nchi zingine, unatoka kwenye code number ya nchi ya kwako. Kwa mimi niwaambie tu wasanii wenzangu, wasanii wenzangu niwaambie tu na ambao mnafanya vitu sasa hivi, unaona, zama sana kwenye maudhui. Angalia kama kitu kizuri, hata upige mnuzi, kile kitu kinakwenda. Lakini tuwapumzishe wadada zetu, kwa sababu wadada zetu ni mama zetu, na mama zetu ndo kila kitu. Unaona, tuwalinde, tuwafichie, yani tuwafichie, tuwatunzie heshima yao. Mama ni zaidi ya kitu. Unajua mama akisema baba utafanikiwa, utafanikiwa kweli. Mama akisema ufanikiwe, ufanikiwe. Yani mama ukiacha na Mwenyezi Mungu, Kuna nguvu fulani ya mtoto, lakini kuna nguvu fulani ya mwanamke mama. Unaona, mwanamke ana nguvu moja ya ajabu sana. Mwanamke akisema tunaenda unaenda, akisema uendi hata ufanyaje uendi. Kwa hiyo tuwapumzishe, tuwalindie heshima sanaa yetu sisi, tuiwekee mauzui, unaona, mazuri. Mambo ya kuwavua vua nguo vivi nini, mara sijui wanaonesha utupu vitu gani hivyo, sio vitu vyema, kwa sababu mwisho wa siku hii michezo ya duniani tunafanya, ila after dunia kuna maisha mengine ya kwa Mungu tunapokwenda. Je, kule utaenda kusema nini? Hapo wenyewe inasemekana hivi vitu tunavyofanya Mungu hajaviandika kule, havijapitishwa. Unaona? Ni ile tu Mungu, huruma wa Mungu, anaona labda wengine tu, shule ilikuwa hivi, wengine hivi hivi, tumepewa vipawa, basi hivi vipawa tuvitumie vizuri. Yaani tuvitumie vizuri ili hata na kesho huo una cha kujitetea kwa Mwenyezi Mungu. Da, mkuu bwana, da, nilifanya hivi kwa sababu tu hivi, lakini hivi hivi hivi, asema wewe kweli mwanangu ulikuwa mwanangu ulizingatia mauzuri hivi hivi hivi. Ah, pita njia yako hiyo. Ah, wewe hapana, wewe nenda kwenye moto. Kwa hiyo tusiangalie tu ya duniani kufurahisha tu dunia kwamba ukimvua nguo mdada wa watu, unaona watu wanaona watacheka watafurahi, lakini familia yao ujue inaumia. Watu wengine nao jamii iliyozunguka pia ujue inaumia. Unaona? Jiangalie wewe kesho yako wapi utakuwepo, kesho yako umeandaje?
Moja kati ya faida kubwa ya kufanya interview na wasanii wa kongwe lakini kaka zetu ambao wapo kwenye game muda mrefu sana ni kupata madini kama haya ambayo tuyapati popote. Narudi kwako brother Alex Wamachejo, tumefahamu Ngekewa na dhamani mpaka saizi tunakutana, naamini kuna jambo jipya ambalo limetukutanisha. Je, umejipanga vipi na ujio wa sasa na tunarudi kwenye game rasmi au ndo umekuja kuwakumbusha tu wadogo zetu kwamba wakongwe bado tupo?
Hapana, nikisema nimekuja kukumbusha itakuwa ni dhambi, itakuwa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu ambaye amenipa hivi vipawa. Unajua tunavyofanya hivi vitu sometime wewe unataka uende hivi, watu wanavuta hivi, unataka kufanya hivi, hakuna mtu anayetaka apige hatua moja alafu arudi hatua nyuma zilo. Unaona, ila kwa Mungu kila kitu kinakuwa kina sababu. Kuna wakati anaweza akakufupisha vitu fulani visiende kwa sababu anakuzuilia jambo kubwa mno sana wewe kukukuta. Unaona, usipoangalia utaona kama unaonewa ama ni vipi, lakini ukizama kwa ndani unaona kuna kitu kinapitishwa ili upite. Tulikuwa na wenzetu wengi comedian kina Mwalimu Shalu leo hapo maskini, tulikuwa kina Mwalimu Defender leo hapo, tulikuwa na kina Baba Kundambanda leo hapo. Unaona? Kwa hiyo uzima kwanza ndio kila kitu zaidi ya chochote. Hivi vitu vingine vipo tu. Kwa hiyo sijakuja kudipo, nimekuja kabisa kwamba Alex Wamachejo mtu wenu, nimekuja mazima, mnipokee. Yani itakuwa bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua.
Na kwa kurudi kabisa na kuja moja kwa moja, je, kuna kibao chochote ambacho tumekiachia hivi karibuni?
Kwa sasa hivi nyimbo ambayo ndo inasumbua ya Alex Wamachejo mpya inaitwa Mama Wawili. Mama Wawili.
Tukapata kionjo kidogo cha Mama Wawili, na kwanza idea behind ndani ya Mama Wawili ni maudhui ya namna gani? Mama Wawili.
Alex Wamachejo anampigia simu mke wake aje kwenye shughuli ya Mama Wawili. Unaona, ila mke wake hapokei. Unaona, anamwambia huku fulani yupo, fulani yupo, wewe tu. Unaona, wewe tu, unaona, pokea mama. Unaona, vaa upendeze, unaona, uje. Unaona, lakini mama simu apokee, huku mama wawili anamtoa mwali. Unaona?
Sasa tukapata kionjo kidogo hata sekunde kadhaa sana.
Nakupigia pokea, nakupigia pokea, nakupigia shida njala pokea. Nga nga nga. Oh, ukupambe.
Usije ukamaliza utamu wote. Then anaipataje hii ngoma?
Hii ngoma ipo YouTube, mtu akitaka kuipata video aingie YouTube, ipo kwenye channel ya Triple Comedy. Ndio ipo kule. Ndio nimeweka kule.
So Triple Comedy, Mama Wawili, Alex Wamachejo.
Alex Wamachejo. Mama Wawili anamtoa mwali. Mama Wawili anamtoa mwali. Mama Wawili anamtoa mwali. Wepo wako wewe furaha yangu.
Wendo barafu tosha wa moyo wangu, kipenzi cha bibi na babu wa mama yangu, mi mgonjwa hivyo njoo mtabibu wangu. Ha.
Kama asili fulani ya mnanda, if I'm not mistaken, ule mziki wetu wa kiasili kidogo wa Tanzania kama sikosei.
Unajua, niseme kwanza Alex Wamachejo, hii mama wili kwenye singeli haipo, kwenye singeli haipo, kwenye mnanda haipo, wapi haipo, wapi haipo. Unajua kutoka zile ngekewa zile, ngekewa ni tradition, ni mziki asili wa Tanzania. Kuna malimba mule, kuna kacha yote mule, kuna vitu vyote, kuna vitu vyote mule. Na ngekewa ilichukua nyimbo bora yenye maudhui ya midundo ya kiasili. Unaona?
Hongera sana, heshima kubwa sana.
Kwa hiyo hata hii nimekuja hivi kwa utaratibu hivi, lakini yani mziki wangu una tradition fulani hivi. Unaona, tradition fulani. Yani haupo huku, hauko, lakini hii ni asili fulani, mziki wetu kabisa, ni kacha yetu hapa.
Da, ni kitu kizuri kwa sababu hata tumeona Wizara ya Sanaa wanahangaika kupata mdundo wa taifa kutokana na kwamba mziki wetu kama unapotea, saizi watu wanaangukia kwenye mapiano, mara mziki wa ki Nigeria, Afrobeats. Tumepoteza ile ladha ya mziki wetu wa zamani, Bongo Flava yetu halisi kama hivyo. Kina Alex Wamachejo wanafanya mziki fulani wa asili, kabaki kama mpoto tu na baadhi ya watu kundi fulani Arusha pale wanaendelea kudumisha. Unadhani tulijikwaa wapi na kipi kifanyike kurudisha ule mziki wetu wa asili?
Ambacho unajua ninachokiona sisi wenyewe wasanii sisi ni wawoga, alafu tuna hofu. Yaani wewe Mungu anakupa kitu chako kwamba hichi ndio cha kwako wewe. Umeongelea Mpoto hapa. Mpoto amesimamia aliposimamia, amesimamia kitu alichokiamini. Unaona? Sio kama alikuwa apitii changamoto za huku na huku na huku, lakini ameamini hapa. Leo yuko wapi tukiongelea Mpoto?
Kubwa sana, serikali inamwamini.
Unaona? Kwa hiyo ina maana tuache uoga kwamba sijui upepo sasa hivi amapiano, upepo sijui hivi, sijui hivi. Kama ukifanya ufanye tu favorite ya kuonesha kwa maana mimi naweza. Lakini sio utoke moja kwa moja kwenye kitu chako, kwa sababu pia Tanzania hii wasanii waliobarikiwa vitu binafsi vya tofauti wako wachache sana, ambao unaona hii unique ya kwake watu wachache sana. Kwa hiyo sometimes niwaambie tu usibadilike au usitoke au sauti za watu zisikuvumishe kwamba hivi hivi hivi, yani upepo ule wewe usikuvumishe. Simamia katika unachokiamini na sauti yako wewe inachokuambia kipi jana kilikufikisha sehemu. Unaona?
Swali la msingi sana, nisipokuuliza hili nadhani mimi mwenyewe sitokuwa na amani. Tumezoea kumuona tangu zamani miaka ya 2000 na ngapi huko Alex Wamachejo akiwa msanii. Lakini kuna swali naweza nikajiuliza, mbali na sanaa, tukiachilia mbali tunayemfahamu Alex Wamachejo akiwa kwenye majukwaa, Alex Wamachejo ni nani?
Alex Wamachejo ni raia tu wa kawaida. Mbali na hivyo sana wanavyosema, Alex Wamachejo ni raia tu wa kawaida, ni binadamu tu wa kawaida. Anapokuwa ametoka kwenye mambo yake ya sanaa, si kwenye stage, akishuka hapo, huyo ni raia wa kawaida. Anapotoka kwenye interview kama hivi, ni raia wa kawaida tu. Anapotoka kwenye movement zozote za zinazohusiana na sanaa, maigizo, sijui nini, ni raia wa kawaida ambaye anaishi maisha yangu ya kawaida tu na watu wangu ambao nimeishi nao from beginning, toka chini. Unaona? Na hiyo imenisaidia. Tofauti na hivyo, kipindi niko juu sana ningemuishi Alex Wamachejo, leo hii ningeishi maisha ya tabu sana, kwa sababu ninge pretend maisha. Lakini kwamba kabla sijakuwa mkubwa nimeishi maisha yangu hayo kawaida, nimekuwa mkubwa mimi ndio hivyo hivyo. Unaona? Sijisifia. Hata ukipata bahati kufanya interview na mtu yote kumuuliza anayenijua haswa, atakwambia Alex Wamachejo ni raia tu kawaida ambaye anapenda jamii, ambaye anapenda watu waende, watu wafanikiwe, vijana wafanikiwe, ambaye anapenda kuona amani kwenye nchi yake na kila kitu.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana ya kuchora mstari kati ya wasanii wa kongwe na wa sasa. Je, unahisi ni kweli au ni dhana tu, ushirikiano upo?
Asa niseme kitu kimoja, unajua mimi nasema hiyo ni dhana tu, ushirikiano upo. Unajua msanii kabla hajatoka mnaweza mkawepo pamoja pamoja, akisha kutoka kuna kuwa na mambo mengi pale, anakuwa yuko busy huku huku, vitu vinabadilika, vina change.
Kwa hiyo vitu vinapochenji, nyinyi sasa mnaona tumetengwa, anadharau, hivi, lakini sivyo hivyo. Maisha hubadilika kutokana na system na muda na wakati ambao Mungu anafanyaje, anakuwa ameuruhusu kwa mtu kumbariki. Kwa hiyo hakuna matengo ya aina yoyote, sema mipaka hiyo inatokana tu na wakati na ubize wa mazingira jinsi yalivyo. Na ndio maana mablaza wengine ambao sasa hivi wako juu, mfano mimi mtu kama Blaza Duma, Blaza Duma ni blaza mkubwa sana, unaona, na anafanya vitu vikubwa sana, lakini uweza amini ni mtu ambaye umwambie kitu na Alex Wamachejo, ni mtu ambaye anaheshimu kitu cha mtu, ni mtu ambaye hana dharau. Ukimwendea kuna moja mbili tatu, atakwambia hii iwe hivi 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 hivi. Unaona? Kwa hiyo ina maana ni kufanya usubutu. Usiseme mtu anadharau kabla hujamwendea, usiseme mtu anakutenga kabla hujajua hivi. Lakini sehemu kubwa ya mazingira yao inakuwa wakati ndo unamfanya huyo mtu awe hivyo. Tusilaumu watu, tusiweke watu wote kwenye mioyo kwamba hivi hivi. Bariki, mwache, umebariki ameenda, mwache aende, muombe Mungu. Usiwe na kinyongo chochote, sababu ya kwake hiyo na ya kwako wewe Mungu ataifanya pia na yenyewe itakwenda. Furahia mambo ya watu, penda vitu vya watu, ndio siri kubwa hivyo. Lakini mkiona mtu kwamba anasema oh, katoka anisaidii au hivi, huyo stress, alafu ana uono mbali.
Tarudi hapo kwenye stress na hana uono wa mbali. Of course ni somo kubwa sana kama nilivyosema, kufanya interview na wakongwe ni moja kati ya vitu ambavyo tunapata madini mengi sana, kwamba wasanii wakongwe wanalalamika kwamba wanatengwa. Alex Wamachejo amenyoosha hapa kwamba sometimes katika hii kazi ya sanaa kuna ubize na kuna shughuli za hapa na pale. Endelea kuwa nasi sambamba, tutajifunza mengi sana kuhusiana na Alex Wamachejo leo.